I say Forex ni ngumu jamani. Sijawahi kupitia maumivu ambayo nimeyapitia kwenye hii biashara ya Forex. Hii kitu hii imenipitisha kwenye changamoto ambazo sikuwahi kuziwaza kama ningezipitia. Matatizo ambayo yamenikuta wakati naifahamu hii biashara ni matatizo makubwa sana. Matatizo makubwa mno. Imeniingiza kwenye madeni makubwa mno. Yaani kuna wakati nikikaa nikifikiria changamoto ambazo nimezipitia wakati najifunza hii biashara, matatizo ambayo yamenikuta wakati najifunza hii biashara, najikuta machozi yananitoka. Na laiti kama ningekuwa na matatizo ya pressure, sidhani kama ningekuwepo hii leo. Jinsi hii biashara ilivyonitesa, struggle nilizopitia kwenye hii biashara. Hii kitu hii acha niue kwa babake. Bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Divine Forex? Karibu tena kwenye YouTube channel yako pendwa ya Divine Forex. Hakikisha una like, una comment na una subscribe, kwa sababu hapa ndio mahali pekee ambapo utajipatia madini ya uhakika, yani vitu kwa uhalisia. Okay, leo nimekuja na kitu kimoja ambacho naamini pia sio mimi tu ambaye kimenisumbua au ambaye kinanisumbua. Naanza kwa kuwapa story moja hivi kwamba hili linitokea mimi, hii ni ukweli kabisa kwamba nakumbuka siku moja nilikuwa na trade gold XAUUSD, naona tunaita XAUUSD. Na ni pair moja ya moto sana kwa sababu nakumbuka kuna siku nilishawahi kuflip dola 80 ndani ya muda mfupi tu nikajikuta imefika kama dola 1800. Wazee wa full margin nadhani mtakuwa mnanielewa. Na pia hiyo ilikuwa mida fulani hivi ya asubuhi asubuhi hivi, mida kama ya London Open hivi na London Session hapo, unaona ndo nilifanya huu mchezo mchafu. Sasa baada ya kufika ile dola 1800 nikajikuta tayari nishakuwa na bonge moja la confidence. Utaniambia nini? Nina balance ya kutosha kwenye account, equity ya kutosha. Alafu maskini ya Mungu siku withdraw hata dola moja kwenye ile dola 1800. Ikaenda ikafika kwenye New York session ile, New York Open. Unajua tamaa, tayari ushakuwa na confidence, una over confidence ya kutosha, alafu balance unayo ya kutosha kwenye mtaji, na I mean kwenye account. Kwenye New York Open nikajikuta tena kuna opportunity. Yaani siku hiyo sijui nikasema, hapa sasa kama nimeweza kuiflip hii dola 80 mpaka dola 1800, naweza hata nikaiflip hii dola 1800 ikafika hata dola 5000 leo leo. Unaona? Ila ya mambo haya. Sasa ikawaje? Nimefika kwenye ile New York Open nikaona setup ya kuseli baba. Nikajimimina na lot size zangu ya 0.1. Unaona, nikajimimina position fulani hivi za kutosha. Yaani nikajikuta nimeingia kama na 0.1 nyingi, yani ambayo ukija kuzihesabia yote nafika kama lot ya 0.8 au 0.9 mpaka kwenye lot ya 1. Kiasi kwamba ikimove tu pips 10 tayari inasoma negative 100 kama ikienda against na wewe, unaona. Alafu nakumbuka sasa tayari nipo na balance kama hiyo huku sijafunga. I mean sijaweka nini naita hii stop loss, yani na trade kwa imani. Yaani najikuta nina imani kuliko manabii wa zamani. Mzigo kama kawaida, mzigo kanikataa. Kwa hiyo kunikataa, kumbuka kipindi hicho kuna broker mmoja nilikuwa namtumia. Broker watu wa miaka zamani zamani hivi wanamfahamu huyo broker. Sitaweza kumtaja, ila nafikiri mnamfahamu watu ambao walianza kuingia kwenye trading business miaka 2017 18. Alikuwa ni broker pendwa sana na broker maarufu sana.
Kwa namtumia sana yule broker, unaona. Kwa hiyo sasa nikajikuta mzigo baada ya kunikataa, nikajikuta nimeiflip tena ile dola 1800, nikaiflip mpaka kwenye dola 20 fulani, kwa sababu yule broker alikuwa ikifika anakutumia margin call, unapata message, unapata na email, kila kitu inaenda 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 inaenda, afu mzigo unashangaa tu order zinapotea tu. Fya! Zikipotea hapo unakuja unaangalia kama imebaki kwa kiasi gani. Kwa hiyo mimi baada ya kuiflip ile nikajikuta tu broker kanisaidia ku close, nipate hata ya kunywa chai ka dola fulani hivi 20. Oya, leo iliniuma sana. Hii gold sio mchezo. Sasa hii haikuwa main topic ambayo nilikuwa nataka kuizungumzia. Kitu ambacho nilikuwa nataka kukizungumzia ni hiki. Unajua bwana, sasa watu ambao tunajiita mamenta. Tunajiita mamenta, inabidi na mimi nijiweke hapo ili watu wasione sijui hivi na hivi hivi na hivi, okay? Unajua bwana, kuna ile tendency kwamba mtu tayari una community, una watu tayari, unakuwa unawatumia signal, unawatumia setup na vitu kama hivyo. Sasa ukiwatumia signal unawaambia bwana, close partial. Yaani unajikuta wewe ni professional, unajikuta wewe ni pro trader. Close partial. Unawaambia wanafunzi wako close partial, alafu wewe ufuate hayo maagizo. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta wale unaowafundisha hao wanafunzi wako wanafanikiwa, alafu wewe unaganda pale pale. Oya, inauma. Hatari. Mwanafunzi wako anakutumia screenshot inbox siku hiyo ametoka na faida, alafu wewe ulio provide hiyo signal ambayo anategemea umepata zaidi kuliko yeye, wewe hujapata kitu. Inatokea sana hiyo. Unaona, yote hii ni kwa kiburi kwamba wenzako ambao unawafundisha au unawaelekeza unawapa maagizo mazuri, ila wewe ufanyeje? Uyafuate. Close partial, break even, wewe ufanye. Sasa mimi nakumbuka hiki kitu kilinitokea, ilikuwa ni gold. Kama kawaida yangu, niamka asubuhi, ka analyze fresh, nikaona opportunity ya kubuy. Unaona? Buy, ka calculate risk zangu fresh. Unaona, stop loss pips 35. Unaona, lot size ya 0.04, lakini nikawa nimeigawa mara hizo mara mbili, kiasi kwamba ikienda kuhit zile stop loss ya pips 35 napoteza kama dola 14 kwa lot size ya 0.04. Unaona, target pips 140, kwa sababu ni pips 140 kwa gold kuhit ndani ya nusu saa, dakika 15 au masaa mawili ni kitu cha kawaida sana. Gold ni pair ambayo iko volatile sana, ina move sana. Unaona, kwa hiyo hiyo ni target ambayo ni ndogo sana kwake, kwa tofauti na kwenye pair nyingine hizi currency pairs ambayo unaweza kujikuta pips 90 tu au 70 au 50, unaweza kujikuta una hold siku mbili. Unaona? Kwa hiyo kama kawaida nikatia oda yangu pale. Unaona? Baada ya kwenda pale mzigo ukatembea kama pips 70 fulani hivi. Kwa pale juu ikawa na float profit kama dola 28, 29, inacheza humo. Inacheza humo. Ni pips kabisa yani ambazo naweza nika close partial na pia nika break even. Na tayari huko watu nikawa nishawaambia oya break even huko. Fanyeni ku break even na kufunga nusu, pips 70 ni nyingi. Ila sasa kwa vile mimi tayari nikawa nishazipigia target kwamba hii TP ikienda kuhit napata profit ya dola 56. Tayari hapo na vipengele vyangu naenda kuviclear, nikajikuta ile ego inanikaa moyoni. Nikasema mimi sifungi, mimi na hold, mimi mentor, mimi mwamba. Watu watajuaje? Na vitu kama hivyo. Unaleta umwamba kwenye soko ambao huelewi hata dakika moja inayofuata linaenda wapi. Wewe unatia umwamba humo baada ya kufikiria ini probability. Ndio upuuzi ambao niliufanya. Unaona? Kwa hiyo na unavyojua gold inaweza ikaenda afu inajivutavuta hivi, unajipa moyo bwana, hii inajivutavuta hivi itakuja italipuka, itaenda kuhit ikihit TP. Kama unavyojua pia kuna time ambayo trade ikiwa ina run kwenye loss ambapo unakaribia kuchoma. Unaona? Yaani unakuwa kama umestack hivi, ubongo umestack, yani huwezi kufunga, huwezi kuclose nusu, yani unakuwa umeganda tu hivi. Alafu ukicheki hapo loss inasoma juu kama negative 200, alafu huku equity kama ukifunga unabaki kama na dola 10 fulani hivi au 20. Kwa hiyo unakuwa umeganda, unasema bwana liwalo na liwe. Sasa na hata kwenye naniliu inapokuwa inasoma profit kuna kale kama fulani hivi trade imeenda upande wako, huja break even wala huja close partial, alafu inaanza kujivuta, unafika katika ile moment ambayo huwezi Kuclose partial wala huwezi kubreak even tena. Unaona, wakati ulikuwa na hiyo chance muda mfupi uliopita. Unaona? Kwa hiyo unabaki tu unashikilia hivi simu na unaiangalia huku roho inakuuma na moyo unakusuta, unajilaumu, kwa nini sikufunga partial? Kwa nini siku break even na vitu kama hivyo. Unaona, unaanza kujilaumu sasa, da mimi mjinga. Unaona? Kwa sasa ile trade baada ya kwenda vile mimi sikufanya hivyo, siku break even wala siku close partial, mzigo ukanikataa, ukageuka. Ukageuka, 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 nikaona tayari imeshaanza kusoma negative 2, negative 3, negative 10, 14, na 7 mara 2 ilikuwa ni 14, 14 ndi order ime close, stop loss imehit. Halo, iliniuma kinoma. Sasa hivyo hit pale nika tayari, yani kuna ile hali fulani hivi, unajua ulishaona faida ambayo ungeweza ku close siku ikawa ume close na faida, afu baadaye inakuja na kutoa na stop loss. Kunakuwa na wasiwasi fulani hivi ambao unakuwa nao kiasi kwamba unakuwa sasa hujiamini tena. Ile hali ya kujiamini sasa ya wewe kuingia tena sokoni inakuwa haipo. Kwa hiyo unabaki tu umeshika hivi simu, yani stop loss imehit leo inakuuma, ila kuingia tena inagoma. Kwa hiyo ile trade ikahit stop loss, ikacheza cheza pale kidogo, ikashuka shuka chini kidogo, ikapanda kwa speed ya ajabu, ilienda kama pips 250, 270 huko juu. Unaona? Na mimi nikajikuta tayari ile trade nimeshafanyaje? Nimeshapoteza. Roho iliniuma kinoma. Yani kichwa ndo kikazidi kupagawa, yani nikaanza kujilaumu, kwa nini sikuingia, kwa nini sikufunga nusu? Yawezekana kama ningefunga nusu ile trade afu ningekuwa nime break even, ilivyokuja kunitoa kwenye break even, ile opportunity ya pale market wakati naanza kupandisha kubuy tena, ningeiona na ningeingia, ningetengeneza faida kubwa zaidi kwa siku ile. Lakini sasa kupitia kile kiburi changu na ile ego ya kujikuta bwana, mimi naweza bwana kuhold mpaka pips hizi sijui hivi na hivi, nikajikuta nimekosa kila kitu. Yani nimekosa hela, nimepoteza hela na nimekosa faida. Kwa hiyo sometimes unaweza ukajikuta kwamba ule uvumilivu unajikuta unavumilia, kumbe yani unajitengenezea mazingira ya kupoteza zaidi. Kwa hiyo point yangu ni ipi? Ni kwamba consistency, mtu anaposema bwana mimi ni consistent trader, au unaposikia bwana huyu ni consistent trader, sio consistent trader kwamba kila siku yeye trade yake huwa ina close kwenye TP. Yani unajua trade ikiclose kwenye TP huku unaona kakidude kakijani, na ikiclose kwenye stop loss huku pembeni kwenye platform unaona kakidude kekundu, unaona kama ka flag kekundu, unaona. So kwamba kujiita wewe au kuonekana wewe consistent trader lazima una vidude vya kijani. Consistent traders wengi sana unakuta profit zao nyingi ni partial profits na break even, partial profits na break even na stop loss kidogo. Unaona? Ndivyo inavyokuwa inaenda, unaona. Na kuhit TP ni mara chache sana. Unaona, na hata TP ikihit haiendi kuhit na ile lot size ambayo alianzia nayo huku chini. Unakuta hapa katikati tayari alisha close partial. Unaona, almost kama 80 to 90% ya lot anakuwa ameshafanyaje, ameshaifunga. Kwa hiyo mpaka inaenda kuhit TP kule, unakuta inaenda kuhit TP labda na lot size, kama alianza na lot ya 0.5 tuseme inaenda kuhit TP labda na lot size ya 0.1 au sometimes hata 0.0.01. Unaona, hiyo faida yake ni nini? Hiyo faida yake ni kwamba account yako ina grow in a consistent manner, lakini pia at the same time pia unakuwa yani zile emotions zinakuwa zinaendelea kubaki at, tunaweza kusema kwamba at a certain level ambayo haiwezi ikakuaffect wewe au ikaingilia maamuzi yako wewe ya nini ya sokoni. Unakuwa free from emotion, unajiprotect na nini na emotion, ila kuliko kujikuta unataka kuhold afu mzigo unakuja kukutoa na stop. Yani trade ambayo ulikuwa umeshaiona faida tena nzuri ambayo ungeweza kutoka au kuclose partial inakuja kukutoa na stop loss, mzee, inakuwa inauma sana. Kwa hiyo hii ni habit ambayo imekuwa ikinisumbua, ikinitesa, japokuwa tayari kwa kiasi fulani hivi, kwa sababu kuchange hizi habit lazima uanze kidogo kidogo kidogo, so ni kitu cha siku moja ambacho naweza kukibadilisha, lakini actually namshukuru Mungu nimeanza kui overcome hii habit taratibu taratibu, japokuwa sometimes inakuwa na violate hizi rules zangu, lakini sasa hivi ni good, alhamdulillah. Kwa hiyo ni behavior ambazo zinawatokea traders wengi sana, traders wengi mno. Mtu anakuambia close partial sijui hivi na hivi, lakini kumbe wala yeye hajafanya hivyo, afu trade baadaye imekuja kumtoa na stop loss, kujikuta mwamba.